Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mvutano bado waendelea Marekani dhidi ya kufungwa serikali kwa siku ya 32 sasa. Shirika la fedha duniani laonya kuongezeka kwa ukosefu wa usawa na haki duniani. Na tumaini umekuwa na mchana mwema kutoka Washington. Karibu kusikia habari zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni. Hapa naitwa Mary Mgawe. Katika siku ya 32 ya kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali ya Marekani, wafanyakazi 800,000 wanakaribia kuingia kipindi cha mwezi mzima bila malipo, huku kukiwa hakuna dalili ya hali yoyote kubadilika. Utawala wa Rais Trump unaendelea kuvutana na bunge kuhusu matumizi ya serikali kutokana na rais kudai dola bilioni 5.7 kujenga ukuta kati ya Marekani na Mexico, matumizi ambayo yamekataliwa na bunge. Katika hatua mpya kabisa, maseneta wa Republican kwenye bunge wametoa pendekezo la matumizi yatakayowezesha kufunguliwa kwa serikali, lakini wa Democrat nao wanasema pendekezo halitafika popote kwa sababu linalingana na pendekezo alilotia saini Rais Trump mwishoni mwa wiki. Katika pendekezo hilo, Rais Trump yuko tayari kuongeza muda wa hifadhi kwa miaka 3 kwa vijana wahamiaji walioingia nchini humo kinyume cha sheria wakiwa watoto. Kiongozi wa Republican katika baraza la Seneti, Mitch McConnell, anapanga kuwasilisha pendekezo hilo kupigiwa kura wiki hii. Wademokrat wako tayari kuidhinisha dola bilioni 1.3 tu za hatua za kiteknolojia kuimarisha ulinzi wa mpakani. Ifikapo Ijumaa wiki hii, wafanyakazi wa serikali watakuwa wamekosa vipindi viwili vya malipo. Wakati huo huo, miaka miwili kabla ya uchaguzi wa Marekani, wa Democrat kadhaa wameanza katika siku za karibuni kujitupa katika kinyang'anyiro cha ugombea urais kupitia chama chao. Chama hicho kinatazamiwa kuwa na idadi kubwa ya wagombea wakionia nafasi ya kupambana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini kwa sasa haionekani kama kuna yoyote kati ya hao anayeongoza kinyang'anyiro hicho, kama tunavyosikia katika ripoti ya Jim Malone inayosomwa hapa na Mwamoyo Hamza.
Wow, hello Manchester.
Mdemokrat Elizabeth Warren alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza aliyeonyesha kutangaza nia kwa kutembelea New Hampshire na Iowa, majimbo ambayo yanafanya uchaguzi wa kwanza awali hapa Marekani.
Come on, Bailey. No, these are my guys, Bruce and Bailey. Today, a minimum wage job in will not keep a mama and a baby out of poverty.
Leo hii kazi ya mshahara wa chini hapa Marekani haiwezi kumwepusha mama na mwanawe na umaskini. Tafakari tofauti hiyo, kwa sababu kwangu mimi ndio msingi wa mambo yote.
Think about that difference, because for me, that's what this is all about.
It's time for new leadership.
Aliyefuata baada ya Senator Warren alikuwa waziri wa zamani wa makazi Julian Castro.
Together we will show.
Kwa pamoja tutaonyesha kuwa matumaini yana nguvu kuliko woga, kwamba mwanga ni mkubwa kuliko kiza, na ukweli una nguvu zaidi ya uongo.
Warren ni mmoja wa wanawake kadhaa wa Demokrati ambao tayari wamekwisha tangaza, ikiwa ni pamoja na Senator wa New York Kirsten Gillibrand. Tulsi Gabbard wa Hawaii anaweza akawa mgombea mwanamke mwenye umri mdogo kabisa akiwa na miaka 37 tu, Senator wa California Kamala Harris na Senator Amy Klobuchar wa Minnesota ambaye pia anatazamiwa kutangaza nia. Wengine wanaofikiria kugombea ni pamoja na mbunge wa jimbo la Texas Beto O'Rourke, Senator wa New Jersey Cory Booker na makamu rais wa zamani Joe Biden ambaye alifanyia kampeni wagombea kadhaa wa Demokrat wakati wa uchaguzi wa katikati ya awamu.
The only thing strong enough to tear America apart.
Kitu pekee chenye kuivuruga Marekani ni Marekani yenyewe. Hilo limeanza na ni lazima tulizuie.
Biden huenda akawa mtu anayejulikana kuliko wote, lakini kwa sasa hakuna mdemokrat ambaye anayeonekana waziwazi kuwa mbele ya wenzake, anasema mchambuzi Larry Sabato.
And even Biden isn't a heavy front runner.
Hata Biden hayuko mbele kwa sasa, amekuwa na asilimia 30, 35, 40 katika kura za kupima maoni.
He's been showing up at, 30, 35, 40%. That's not nearly as good as front runners like Hillary Clinton in 2016 at this time in the race.
Hizo sio namba nzuri kama alizokuwa nazo Hillary Clinton wakati kama huu katika uchaguzi wa 2016.
Kulingana na wachambuzi kama Jim Kessler, wa Democrat wanatazamiwa kuwa na idadi kubwa ya wagombea na mpambano mkali na mrefu katika uchaguzi wa awali.
I think what's going to be clear in this nominating process is that it's not going to be a coronation like you've seen, with Al Gore over Bill Bradley, Hillary Clinton over Bernie Sanders.
Nadhani tutakachoona wazi sio mtu kutunukiwa ugombea kama ilivyokuwa kwa Al Gore dhidi ya Bill Bradley mwaka 2000 au Hillary Clinton dhidi ya Bernie Sanders.
I think it's going to be
Rais Trump angali maarufu sana miongoni mwa Republican, ingawa mashauri wake unazidi kupungua kila siku. Na Trump pia huenda akakabiliwa na upinzani katika chama hicho kutoka kwa Gavana John Kasich wa jimbo la Ohio.
I would be running to be, somebody to try to bring.
Nitajaribu kugombea kama mtu anayejaribu kulileta taifa pamoja.
Juhudi za kuchaguliwa kwake upya kwa Rais Trump zipo katika kuimarisha ufuasi wake wa kisiasa. Hilo linaweza kufanya iwe vigumu kwa Mrepublican yeyote kupambana na Trump katika chama hicho.
Mwimbaji Chris Brown wa Marekani yuko matatani tena kisheria. Chris Brown amekamatwa mjini Paris, Ufaransa, pamoja na watu wengine wawili kwa madai ya ubakaji. Ripoti za vyombo vya habari zinasema Brown, mlinzi wake na rafiki yake mmoja walitiwa nguvuni baada ya mwanamke wa miaka 24 kudai kuwa alibakwa katika chumba cha mwimbaji huyo katika hoteli ya Mandarin Oriental usiku wa Januari 15. Mwanamke huyo anasema alikutana na Brown na wenzake katika klabu moja mjini Paris. Brown na watu wake wanaomwakilisha bado hawajatoa matamshi yoyote. Brown mwenye umri wa miaka 29 amewahi kukabiliwa na shutuma kadhaa ikiwa ni pamoja na kumpiga mpenzi wake wa zamani mwimbaji Rihanna mwaka 2009. Mwaka 2016 Brown alikamatwa Los Angeles baada ya mwanamke mmoja kusema alimwelekezea bunduki. Brown alikanusha shutuma hizo. Hadi leo Brown bado yupo mikononi mwa polisi Paris, na kosa la ubakaji Ufaransa lina hukumu ya hadi miaka 15 gerezani.
Rais wa Sudan Omar El Bashir wiki hii anatarajiwa kuitembelea Qatar ikiwa ni ziara ya kwanza nje ya nchi tangu maandamano ya kupinga utawala wake kuzuka mwezi Disemba. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Qatar QNA jana liliripoti kwamba Rais Bashir atakutana Jumatano na mfalme wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ili kuzungumza namna ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Maandamano yalianza Disemba 19 baada ya serikali ya Bashir kupandisha bei ya mkate. Bashir amejaribu kupuuza maandamano hayo akisisitiza kwamba vibaraka vya mataifa ya kigeni wanahusika na uasi pamoja na ghasia ambazo zilifuatia kutokana na maandamano hayo. Mazungumzo kati ya viongozi wa kundi la Taliban na ujumbe wa serikali ya Marekani leo yameendelea kwa siku ya pili nchini Qatar. Mazungumzo yanafanyika wakati waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan akiwa ziarani mjini Doha kufanya mazungumzo na viongozi wa Qatar. Duru za kidiplomasia zimeiambia VOA kwamba waziri mkuu wa Pakistan anatarajiwa kukutana na maafisa wa Taliban ili kuwashawishi wakubali kumaliza vita vya Afghanistan kupitia mashauriano ya kisiasa. Kabla ya mazungumzo hayo kati ya Wataliban na ujumbe wa Marekani, zaidi ya watu 100 waliuawa katika mapambano makali kati ya wanamgambo wa Taliban na wanajeshi wa Afghanistan na katika shambulizi la bomu la kwenye gari na mapambano ya bunduki. Bunge la Ugiriki linajadili makubaliano ambayo yatarejesha uhusiano wa kawaida kati ya Ugiriki na Macedonia baada ya maandamano ya kupinga mkataba wa awali kuzuka katika mji mkuu wa Ugiriki, Athens. Viongozi wa bunge la Ugiriki wamepanga kikao cha kupigia kura makubaliano hayo ambayo yanaipa fursa Macedonia kubadili jina na kuitaka Ugiriki kuachana na pingamizi za kuzuia Macedonia kujiunga na ushirika wa NATO na pia na Umoja wa Ulaya. Kumekuwa mgawanyiko kati ya Wagiriki kuhusu mkataba huo unayeruhusu Macedonia kubadili jina na kuitwa Jamhuri ya North Macedonia. Shirika la Afya Duniani WHO limekanusha ripoti zinazodai kuwa wahamiaji wanaowasili katika mataifa ya Ulaya wanaingia wakiwa na magonjwa ya kuambukiza. WHO imezitaka serikali za Ulaya kuhakikisha wahamiaji wanaoingia Ulaya wanapatiwa huduma za afya. Italy mwezi Novemba iliamrisha meli iliyokuwa na wahamiaji izuiliwe kuingia Italy kwa madai kuwa nguo za wahamiaji zilizoachwa na wahamiaji hao zilikuwa na virusi vya HIV na kwamba wanaumwa homa ya uti wa mgongo na kifua kikuu.
Naam, katika habari nyingine, shirika la fedha la kimataifa IMF limeonya juu ya kuongezeka kwa hali ya ukosefu wa usawa na haki duniani pamoja na hasira za watu zinazochochewa na hali ngumu ya kiuchumi.
Wakati huo huo, wachambuzi na wataalamu wa uchumi wanasema siasa za umaarufu na hali ya wasiwasi duniani imegubika mkutano wa Davos, ambapo safari hii viongozi wengi wa nchi za magharibi hawajahudhuria kutokana na matatizo ya ndani ya nchi zao. Abdu Shakur Abuda na maelezo zaidi.
Akizungumza kwenye kikao cha ufunguzi hapo jana, mkuu wa IMF Christine Lagarde ameonya kwamba ugomvi wa biashara kati ya Marekani na China, Brexit na matatizo mengine ya kiuchumi duniani yanatishia kuburura chini zaidi ukuaji wa uchumi duniani.
Bottom line is that after 2 years of solid expansion, the world's economy is growing more slowly.
Lakini anasema haimaanishi uchumi wa dunia utadorora karibuni.
We need to redouble our effort to resolve the shared problems that we are facing.
Tunahitaji kuimarisha kwa maradufu juhudi za kutanzua matatizo yanayotukabili, kuanzia kurekebisha mfumo wa biashara duniani hadi kupigana dhidi ya rushwa, kukwepa ulipaji kodi na kushughulikia vitisho vya mabadiliko ya hali ya hewa.
From fixing the global trade system, yes, the G20 has called for that, and it needs to be delivered upon, to fighting corruption and tax evasion, to addressing the existential threat of climate change.
IMF ilipunguza pia matarajio ya ukuaji wa uchumi hapo jana kutoka asilimia 3.7 kama ilivyotangaza mwezi Oktoba hadi kufikia asilimia 3.5 kwa mwaka huu. Wachambuzi na waandalizi wa mkutano wanasema mkutano wa mwaka huu hauna haiba kama mwaka jana kutokana na kutokuwepo na baadhi ya viongozi wa nchi za Magharibi kama vile Rais Donald Trump aliyebaki nyumbani kwa ajili ya mvutano wa kufungwa serikali, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May akikabiliwa na Brexit au Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa akishughulikia madai ya vuguvugu la koti manjano. Alexandra Betts, profesa wa idara ya maendeleo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Oxford, Uingereza, anasema changamoto ambazo viongozi wa magharibi wanakabiliana nao ni kutokana na siasa za ndani.
They're to do with the clash between globalization.
Changamoto zinahusiana na mgongano kati ya utandawazi na athari zinazotokana na uzalendo, ikiwa inaambatanishwa na kuongezeka kwa siasa za umaarufu, uhamiaji au Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Na inasikitisha hawapo hapa kujadili masuala hayo.
Kutokana na kuto kuwepo na viongozi wa mataifa hayo ya magharibi, waandalizi wa WEF wana matumaini wajumbe watapata nafasi ya kujadili utawala bora katika utandawazi na hasa namna ya utandawazi utaweza kuhusisha watu wote. Hadi hivi sasa watu wengi wanaonea kwamba utandawazi unafaidisha watu wachache matajiri kuliko watu wengi walio maskini. Li Kaifu, mmoja kati ya wakurugenzi wenye ushawishi mkubwa katika sekta ya mtandao nchini China, anasema kuna haja basi ya kuhakikisha pande zote zinashirikiana na kusaidiana katika utandawazi.
For companies and countries that possess technology, they should think about how to share as opposed to a zero-sum game globally.
Kwa makampuni na nchi zenye teknolojia ya juu ni lazima zifikirie namna ya kugawanya na kusaidiana maarifa na mataifa yasiyo na teknolojia hizo.
And I think we, at a time when there are many countries arguing for
Mwanya uliopo hivi sasa kati ya pande hizi utaongezeka.
Wazo hilo linatokana zaidi na sera zinazofanana na zile za Rais Trump za kujitenga kutokana na mikataba ya kimataifa na kuimarisha masoko ya ndani, wakati kuna haja ya ushirikiano wa kimataifa na utandawazi unapopanuka. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Huko Zimbabwe, Rais Emmerson Mnangagwa amerejea nyumbani baada ya kukatisha ziara yake ya kimataifa kufuatia maandamano yaliyozuka nchini kwake na kusababisha vifo vya watu 12. Maandamano yalizuka wiki hii iliyopita baada ya Mnangagwa kutangaza ongezeko la asilimia 150 la mafuta muda mfupi kabla ya kuondoka kwenda ziarani nje ya nchi kwa lengo la kuchangisha pesa kwa ajili ya kuinua uchumi wa Zimbabwe. Polisi na waandamanaji wamekuwa wakipambana katika mitaa kadhaa ya Zimbabwe iliyokuwa na maandamano. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa serikali na vikosi vya usalama kuacha kutumia nguvu kubwa, lakini George Charamba, msemaji wa rais, ameviambia vyombo vya habari vinavyodhibitiwa na serikali kwamba hawawezi kubaki nyuma wakati maandamano yanageuka kuwa ghasia. Serikali pia imesitisha huduma za tovuti ili kuzuia waandamanaji kuwasiliana na kuratibu mikutano yao. Mahakama ya juu ya Zimbabwe imeamuru maafisa kurejesha huduma hizo, ikisema kuwa waziri wa usalama hana mamlaka ya kuchukua hatua hiyo. Naam, basi kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba hapa Marekani kufungua kwa idara za serikali kumefikia siku ya 32. Na katika habari nyingine basi ni kuhusu hiyo tuliyokusomea kuhusu Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa imempasa kuahirisha ziara yake kurejea nchini ili kukabiliana na maandamano ambayo tayari yamesababisha vifo vya watu 12. Hii ni Duniani Leo, tunatangaza moja kwa moja kutoka Washington DC.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mvutano bado waendelea Marekani dhidi ya kufungwa serikali kwa siku ya 32 sasa. Shirika la Fedha Duniani laonya kuongezeka kwa ukosefu wa usawa na haki duniani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za afya. Wachimbaji madini nchini Tanzania wameilalamikia serikali kwamba kodi nyingi zinazotozwa wachimbaji na wauzaji madini na urasimu mkubwa katika mifumo ya kiutendaji katika serikali inakwamisha juhudi zao katika kufanya vizuri kwenye kazi zao. Wachimbaji wadogo walieleza hayo katika mkutano ulioitishwa na Rais John Magufuli kusikiliza kero zinazowakabili wadau wa madini nchini Tanzania. Wachimbaji pia walieleza matatizo yaliyopo serikalini katika sekta ya madini kama vile ukosefu wa taarifa sahihi za kijiolojia kwa wachimbaji wadogo na hivyo kusababisha kero kubwa kwao.
Mheshimiwa Rais, mchimbaji mdogo kwa sasa hivi anachajiwa asilimia 12.03 ambayo ni royalty 6%, 5% withholding tax kwa maana ya TRA na clearance kwa ajili clear ule mzigo wake 1% na 0.3 inachajiwa kwa ajili ya service levy. Kwa sisi Mheshimiwa Rais, ambacho tunakiomba hapa kulingana na mazingira ya mchimbaji mdogo, tulikuwa tunaomba iwe flat rate, kama ni 5%, kama ni 6%, kama ni asilimia yote, kadri itakavyoona wataalamu inafaa, tupewe flat rate kulingana na mazingira, kwa sababu mchimbaji mdogo anaweza akapata leo dhahabu ya milioni 200, lakini akachukua miaka hata 5 hajapata nyingine.
Rais Magufuli alizungumzia kutofanya vizuri kwa sekta hiyo nchini Tanzania kumechangiwa na mikataba mibovu, sheria dhaifu na kukosekana kwa mikakati madhubuti ya kitaifa kuhusu madini, na kwamba licha ya serikali kufanya juhudi kubwa kuibadili sekta hii bado kuna kazi kubwa inatakiwa kufanyika.
Tanzanite hii kule ilipokuwa inauzwa imepoteza ajira ya watu 15,000 waliokuwa wanafanya kazi kila siku. 15,000. Palikuwa na ubaya gani au 15,000 wakawa wanafanya Tanzania? Hata kama wangekuwa 7,000 tu, tusingekuwa na watu maskini pale Tanzanite. Tanzanite yote iliyochimbwa tangu ianze kuchimbwa imeinufaisha Tanzania haizidi 10%.
Tanzania ina zaidi ya madini 260 ya thamani, lakini hayajaweza kuleta tija stahiki kwa nchi, kwani hadi sasa sekta ya madini inachangia 4% pekee katika pato la taifa. Tutupie jicho kwingineko duniani ambapo marais wa Senegal na Gambia wamefungua daraja la Senegambia kufanikisha biashara na usafiri kati ya nchi hizo za Afrika Magharibi baada ya kucheleweshwa kwa miongo kadhaa, ikiwa pia ni ishara ya kurudisha uhusiano mzuri kati ya mataifa hayo mawili. Kenneth Bwire anaripoti zaidi.
Daraja la Senegambia kwenye mto Gambia lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 linapatikana zaidi katika ardhi ya Gambia, kilomita 10 kutoka kituo cha mpakani cha Farafenni ambako marais Adama Barrow wa Gambia na mwenzake Macky Sall wa Senegal walikutana kwa sherehe za ufunguzi. Sherehe zimefanyika miaka miwili kamili tangu kuondoka kwa rais wa zamani Yahya Jammeh aliyekimbia uhamishoni baada ya utawala wa kimabavu wa miaka 22. Na wageni walitumbuizwa na ngoma za kienyeji na mwimbaji mashuhuri wa Senegal Baaba Maal. Rais Barrow amesema akichukulia jinsi Gambia na Senegal kijiografia zilivyoingiliana na kugawika kwa mto Gambia ni jambo la kushangaa, na akasema kwa nini daraja hili limechukua muda mrefu kujengwa.
This magnificent bridge will henceforth.
Tunajivunia kwa kufanikisha ndoto hii ambayo imekuwepo kwa vizazi kadhaa. Sasa imetimia.
Ujenzi wa daraja la Senegambia ulianza miaka 1970 lakini ukachelewa kutokana na changamoto za uhusiano mbaya kati ya Dakar na Banjul. Mipango mpya ya ujenzi ilianza mwaka 2015. Daraja litafanikisha usafiri kati ya sehemu za kaskazini mwa Senegal na jimbo Kuu la kusini la Casamance ambako maendeleo yamekosekana kwa sababu za kutengwa kijiografia kutoka kwa sehemu zingine za nchi, ikiwa umbali wa kilomita 400. Casamance ni jimbo kubwa la kuwavutia watalii na kilimo, na daraja litarahisisha pia uvuvi kati ya nchi hizo mbili na kupunguza muda wa usafiri. Uhusiano kati ya Senegal na Gambia ulianza kurudi kuwa wa kawaida mwaka 2017 baada ya ushindi wa Rais Barrow mwezi wa Januari. Kabla ya kujengwa kwa daraja hilo, wakazi wa nchi hizo mbili walikuwa wanatumia feri iliyokuwa inavuka mto Gambia. Daraja la Senegambia limefunguliwa kwa magari madogo mara moja, ambapo watu watalipia kuvuka, na kuanzia Julai litafunguliwa kwa magari yanayobeba uzito mkubwa na bidhaa. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Katika habari nyingine, Uganda inataka kusimamia biashara ya samaki wabichi nchini humo. Mauzo ya samaki aina ya Nile perch yamekuwa ni biashara yenye faida kubwa hasa kwa wasambazaji. Matumbo ali yale au yale yaliyokaushwa yanatumika kama dawa maalumu nchini China, lakini wavuvi wa Kiganda wanaovua Nile perch wanasema wanaonywa, wakati mwingine wanajipatia faida kubwa. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Halima Athmani kutoka Kampala.
Idrisa Walusimbi ameanza kufanya kazi ya uvuvi miaka 20 iliyopita. Hivi sasa ana boti yake na ni mwenyekiti wa kitengo cha kulinda samaki. Anakumbuka wakati ambapo wenyeji walikuwa wakifurahia matumbo ya samaki aina ya Nile perch, lakini hivi sasa sehemu kubwa ya bidhaa hiyo inasafirishwa kwenda China, ambako inaonekana kuwa ni muhimu sana katika utengenezaji wa dawa. Walusimbi anasema bei ya matumbo ya samaki imepanda, lakini mvuvi anaona mapato ni madogo.
Omuvubi ono asookera ddala ddala.
Unaliona hilo kwa wavuvi wa chini sana, na kama unavyofahamu kuwa faida anayopata si kubwa sana. Alafu unapata kuna mtu wa kati ambaye anapata faida zaidi, na mfanyabiashara juu ya hapo, yeye faida yake ni kubwa mno.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya uvuvi katika ziwa Victoria inasema kukua kwa mahitaji ya matumbo ya samaki huko Asia, ambayo yaliwahi kuonekana kuwa ni bidhaa isiyo na umuhimu, kumesababisha kufungua biashara ya mamilioni ya dola ya mauzo ya nje ya nchi. Kenya, Tanzania na Uganda wanajipatia dola milioni 86. Uganda inazungumzia karibu nusu ya mauzo na kuifanya nchi hiyo kuwa ni muuzaji mkubwa wa nje wa matumbo ya samaki kwenda China mwaka 2017.
That's why we want to regulate it.
Ndio maana tunataka kuweka taratibu kusudi wavuvi wetu wa samaki na kwa kweli wauzaji samaki na sekta ya uvuvi kwa ujumla wanufaike katika biashara hii yenye faida kubwa.
Bei za kimataifa za matumbo ya kukausha ya samaki ni kati ya dola 450 na 1000 kwa kilo moja, ikitegemea na ukubwa, ubora na nguvu ya soko. Mvuvi anauza samaki kwa bei ndogo bila matumbo, lakini wafanyi biashara wa samaki wanataka samaki mzima. Taasisi ya Ziwa Victoria inapendekeza kwa matumbo ya samaki yatambuliwe kuwa ni bidhaa tofauti na samaki.
Siku zote tumelifahamu hili ni bidhaa inayouzika, lakini tumekuwa tukiuza kwa bei za chini, kwa hiyo wamekuwa wakitunyonya.
Serikali ya Uganda inafanya kazi kuandaa kanuni kwa bidhaa za matumbo ya samaki. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maafisa wa Pakistani wanasema leo wataanza zoezi la kuwatambua watu 27 waliokufa katika ajali ya basi na gari kubwa la kubeba mafuta. Taarifa zinasema watu wengine 14 waliojeruhiwa katika ajali hiyo walifia hospitalini. Hapo awali maafisa walitoa idadi ya watu 13 ndio waliokufa na 16 kujeruhiwa vibaya katika ajali hiyo iliyotokea Jumatatu. Basi lilikuwa linatoka jimbo la Baluchistan kutoka kwenye mji wa bandari wa Karachi wakati ajali ilipotokea karibu na mji wa Hub. Muda mfupi baada ya ajali, moto uliwaka katika basi ambalo lilikuwa limebeba mafuta yaliyoibwa kutoka nchi jirani ya Iran na kuwekwa katika makontena ya plastiki. Ajali ya barabarani zimekuwa jambo la kawaida Pakistan, ambako sheria za barabarani hazitekelezwi ipasavyo.
Naam, na sasa ni habari za afya, na katika dawati la afya hivi leo tunakuarifu kuwa unyanyapaa dhidi ya watu wenye maambukizi ya HIV bado ni tatizo kubwa sana katika jamii nyingi duniani. Nchini Kenya, mwandishi wetu Hubbah Abdi amemtembelea mwanamke mmoja mwanaharakati anayeishi na HIV, Penny Awiti. Sikiliza taarifa yake.
Mwanaharakati na mama watoto wawili Feni Awiti anayeishi Nairobi amekuwa akiishi na maambukizi ya HIV kwa muda mrefu sasa. Licha ya kuweka wazi hali yake ilivyo, Feni amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuhamasisha jamii na kuwashauri watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kujikubali ili kuishi maisha bora. Feni alitambua kuwa ameathirika na virusi vya HIV akiwa kidato cha pili.
Kuna organization yenye ilikuja shule, ndio ilikuwa Asumbi Girls High School na ni form 2 second term. Alafu walikuwa wanasema wanapeana soda na mkate kwa mtu ambaye angeitika kupimwa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo nikaenda kupimwa hiyo, juu sijaifanyiwa hiyo test pia. Nilipofika pale hivyo ndani, counselor aliniuliza tu maswali mawili. Ya kwanza, uko na boyfriend? Nikamwambia la, sina boyfriend. Na ushaipimwa virusi vya ukimwi? Nikamwambia sijaipimwa. Kwa hivyo akaniambia laini moja inamaanisha uko negative, laini ya mbili inamaanisha uko positive. Nikamwambia ni sawa. Na hapo hivyo kwa akili yangu mi hata sifikirii results. Mi nafikiria mkate na soda, vile nitaenda kuregister alafu nichukue. Nikamaliza kupimwa, baada ya kitu 5 minutes hivi matokeo yakaja.
Baada ya kugutushwa na taarifa hiyo, Feni hakuweza kukaa nayo moyoni peke yake na akaamua kumwambia rafiki yake akitumai ingekuwa siri ya watu wawili, lakini siri ikawa sio siri tena na ikaelekea kwa wanafunzi wengine kujua kitu kilichosababisha unyanyapaa shuleni.
Nikaenda nikaambia best friend yangu kwa dormitory. Best friend yangu akaniambia ni sawa, nitakuwa na wewe all this time, usijali, unaweza count on me. Nikamwambia ni sawa. Kwa hivyo ali keep hiyo secret lakini only for 4 days.
Ni baada ya kuanza kumeza madawa ya kupunguza makali ya HIV na kujikubali, Feni alipata mchumba ambaye hakuwa na virusi vya HIV na kufanikiwa kuzaa watoto wawili ambao pia hawakuzaliwa na virusi hivyo, japo ni baada ya miaka 3 ndoa yake iliharibika.
Kitu ambayo ilitokea hapo hivyo yenye ilikuwa mzuri kabisa ni watoto. Watoto walikuwa HIV negative na at least nilipata opportunity ya kukua in a discordant relationship. Ile ambayo mtu mmoja ako HIV negative, mwingine ako HIV positive.
Akiwa mwanaharakati aliyedhamiria kuihamasisha jamii kuhusu HIV, Feni hutumia muda wake mwingi katika mitandao ya kijamii kuhamasisha watu kuacha unyanyapaa dhidi ya watu wenye virusi.
Mtandaoni ndio nime experience first hand stigma. Mtandaoni kuna mtu nilishaiona comments kama anajifanya aliambukizwa na mamake na aliambukizwa kwa ukahaba. Mtu anasema nilikuwa mkahaba, sijui nikiwa 16 years old, ninadanganya watu.
Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Naam, unaweza kutufuatilia katika mtandao wetu. Mary Mgawe, tuonane tena kesho.